Pengine miongoni mwa taarifa njema zaidi kufikia masikioni mwa mashabiki wa Yanga, wanachama wao, ni pamoja na tetesi zinazomhusisha striker wa kimataifa kutoka Ghana Jonathan Sowah kwamba yuko mbioni kujiunga na timu hiyo ya wananchi ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Inaelezwa kwamba hivi sasa Jonathan Sowah ameshaachana na klabu aliyokuwa akiichezea msimu uliomalizika ya Al Nassr Benghazi ya kule nchini Libya, ambayo alikwenda kujiunga wakati wa dirisha dogo mwanzoni mwa mwaka huu na kuisaidia kutoa ubingwa wa Libya. Yes, Jonathan Sowah hivi sasa anahusishwa na Yanga, huku ikifahamika wazi kwamba kabla ya kutoa Al Nassr, mshambuliaji huyu wa zamani wa klabu ya Medeama ambaye aliiwezesha Medeama kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ghana kwa mara ya kwanza katika historia yao msimu wa 2022-23 na hatimaye kupata tiketi ya kuwakilisha Ghana katika ligi ya mabingwa msimu wa 23-24 na kuweka rekodi nyingine kwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa kwenye kundi D na timu za Al Ahly ya Misri, Yanga wananchi ya Tanzania, CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Anahusishwa na Yanga huku akiwa ametoka kuonyesha kiwango cha juu huko kote alikopita. Ndiyo, katika ligi kuu ya Ghana msimu wa 2022-23 Jonathan Sowah alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 12 baada ya kucheza mechi 24 na kuwa miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi katika msimu wa 2022-2023. Jonathan Sowah bado akaiongoza Medeama kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambako pia alionyesha kiwango kizuri sana. Medeama haikufuzu kwa hatua ya robo fainali. Kwenye kundi lao zilizofuzu ilikuwa ni Al Ahly ambayo baadaye ikaja kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 23-24 pamoja na Yanga iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi hilo. Wao na CR Belouizdad wakaishia hatua ya makundi kwenye kundi hilo la D. Lakini baada ya kumaliza kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24, timu yake ikiishia kwenye makundi kama nilivyotoka kueleza, klabu mbalimbali zikawa zikiwania saini yake. Miongoni mwao ni pamoja na Al Ahly ya Misri, miongoni mwao ni pamoja na klabu mbalimbali za kule nchini Morocco, kule nchini Algeria, kule nchini South Africa, Afrika Kusini. Lakini mwisho wa siku akatua katika klabu ya Al Nassr ambayo aliisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu uliomalizika. Baada ya kujiunga nao wakati wa dirisha dogo, akacheza mechi 13 akafunga mabao 7, kuonyesha ni kwa namna gani yeye ni mshambuliaji mzuri. Kwenye mabao ya 7, matatu aliyafunga kwa penalty. Kwa hiyo ni mpigaji mzuri pia wa penalty, lakini inafahamika Jonathan Sowah ni mshambuliaji kinara wakati akiwa katika klabu ya Medeama, lakini pia katika klabu ya Al Nassr Benghazi aliyokuwa akiichezea mpaka mwisho wa msimu ulimalizika, yeye alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji vinara. Mwalimu wa Al Nassr Benghazi Osama Al-Hamad alikuwa akimpanga kama mshambuliaji kinara katika mfumo ambao ulihusisha baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, halafu kukawa na viungo watatu, kukawa na washambuliaji watatu wanaojipanga kwa mfumo wa 2-1, yani kama umbile la kisu kuelekea kwenye eneo la wapinzani. Yeye alikuwa akisimama eneo hili Jonathan Sowah, na ndipo alipofanya vizuri na kufunga mabao 7 katika mechi 13 na kuiwezesha Al Nassr kutoa ubingwa. Aliyokuwa nao ni pamoja na kina Kevin Kampamba Mzambia ambaye ni miongoni mwa nyota waliowezesha Al Nassr akishirikiana na Jonathan Sowah kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kule nchini Libya. Lakini inakumbukwa vizuri wakati akitoa Al Nassr, kwa nini alitoa Al Nassr na sio timu nyingine? Ni kwa dau nono alilopewa. Walimsajili kwa euro 200,000, ndivyo taarifa zilivyokuwa zikieleza. Euro 200,000, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kwa mbadilishano wa leo hii wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, euro moja inabadilishwa kwa shilingi za Kitanzania 2432 na senti 89. Kwa lugha nyingine 2432 na senti 89. Kwa lugha nyingine, wakati akisajiliwa kwa fedha za Kitanzania euro 200,000 ni sawa na kusema shilingi za Kitanzania milioni 486, lakini pia na 578,000. Ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho ni dau lililomwezesha kujiunga na Al Nassr Benghazi kwa kile kilichoelezwa kwamba ni mkataba ambao ulipaswa kudumu mpaka Disemba mwaka 2025. Lakini hivi sasa Jonathan Sowah ameachana na Al Nassr Benghazi kwa taarifa zilizopo, na kwamba mazungumzo yake na wananchi Yanga yanakwenda vizuri na huenda akawa ni miongoni mwa nyota atakaojumuishwa wakati wa dirisha dogo. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini kwa nini ni muhimu kwa Yanga? Endapo atapata nafasi, Jonathan Sowah ataisaidia vipi Yanga? Kwa kujikumbusha tu ni kwamba Yanga, kama nilivyotoka kueleza, ni kwamba katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa maeneo ambayo yanaisumbua Yanga, Yanga ambayo imeondokana na kocha Miguel Gamondi mwa Argentina na sasa inaye Mjerumani Sead Ramovic, ni eneo la umaliziaji. Ni kwa sababu gani? Katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, Yanga imecheza mechi 11, katika mechi hizo 11 imeshinda mechi 9, imefungwa mechi 2, haijatoa sare. Matokeo yake sare 0, matokeo yake na pointi 27 na iko katika nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Yanga ambacho kimetokea mpaka sasa ni kwamba kwenye mechi hizi 11 imefunga mabao 16, ilhali ikiwa imeruhusu mabao 4, goal difference tofauti ya mabao ni 12. Si haba, si kiwango kibaya kwa timu ambayo inafunga mabao haya kwa mechi hizi 11. Lakini kwa Yanga inaleta hofu kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu zinatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini zinazobadilishwa kuwa mabao ndio pana tatizo, na hasa inaonekana katika wachezaji wa safu ya ushambuliaji kwenye kutumia nafasi hizi, kwa sababu kwenye mechi 11 Yanga ilizocheza imepiga mashuti 115, 63 yamelenga lango, halafu imefunga mabao haya 16. Katika haya 16 wachezaji wake wa safu ya ushambuliaji mabao waliofunga mpaka sasa ni 5 tu, wote kwa pamoja ambao wamekuwa wakitumika kama washambuliaji vinara. Mabao 5 kati ya 16 waliofunga, ukizidisha kwa 100 unagundua washambuliaji wa Yanga kwenye eneo la ushambuliaji wamechangia mabao kwa asilimia 31. Ni kwa sababu gani? Katika mabao haya matano tunayoeleza kwamba Yanga wameyafunga, kuna mabao mawili yaliyofungwa na Mzize, Clement Mzize Walid kafunga mabao mawili, Kennedy Musonda kafunga mabao mawili, Musonda. Jean Baleke kafunga bao moja, Baleke bao moja, Baleke bao moja, Musonda mawili, Mzize mawili. Lakini Prince Mpumelelo Dube ana bao 0, ingawa amecheza mechi 10, amecheza dakika 432. Katika yale mashuti 115 yeye amepiga mashuti 12, 7 ya kulenga lango, lakini hana bao. Mzize yeye amefunga mabao mawili baada ya kupiga mashuti 13, manane amelenga lango akafunga mabao haya mawili. Lakini Musonda, huyu Mzize yeye amecheza mechi 10 dakika 436. Musonda amecheza mechi 8 dakika 230, kapiga mashuti matatu, mawili yamelenga lango, yote kamba, ndio haya mabao mawili yaliyofunga. Baleke kacheza mechi 5 dakika 173, kapiga mashuti mawili, yote yamelenga lango, ndio ana bao moja. Sasa mchango wao kwa ujumla wote wanne ni mabao 5, kiasi ambacho kwa nafasi wanazotengeneza Yanga unaona kweli wakimpata mshambuliaji mwingine wa kiwango cha Jonathan Sowah ataongeza changamoto kwa waliopo, lakini pia kuweza kuiongezea Yanga nafasi ya kupachika mabao. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi yao ya kwanza ambayo Yanga walifungwa 2-0 na Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudan kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ni mechi ambayo inakumbushia namna gani wachezaji wa mwisho, safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo mara nyingi hutumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na mabeki wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hapa kwenye mshambuliaji wa mwisho pamekuwa na shida katika michuano rasmi msimu huu 2024-2025. Wakati wa pre-seasons mambo yalikuwa mazuri hasa kwa Prince Mpumelelo Dube, lakini baada ya kuanza michuano rasmi hasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na ligi ya mabingwa hatua ya makundi, mambo yanaonekana hovyo, kwa sababu mechi dhidi ya Hilal, Yanga walimiliki mpira asilimia 61, sisi tunakumbuka, dhidi ya 39 za wageni Al Hilal. Yanga walipiga mashuti 15, kati ya hayo matano yalilenga lango. Al Hilal walipiga mashuti 6 mechi nzima, mawili yalilenga lango. Yanga hawakuambulia goli, Al Hilal wakafunga mabao mawili. Yanga walipoteza nafasi kadhaa za kufunga, na hilo likachochea shauku na ari ya kuhitajika kwa mshambuliaji wa kiwango cha juu ili aongeze chachu ya ushindani kwa kina Prince Dube, Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda na Baleke. Na bila shaka kwa kuja Jonathan Sowah kama kweli anajiunga na Yanga, manake katika wachezaji hao wa kigeni kuna mmoja ama vinginevyo vile wanaweza kaathirika, kwa sababu idadi ya wachezaji katika Ligi Kuu Tanzania Bara wa kigeni huwa ni 12. Sasa Baleke ni mgeni, Musonda ni mgeni Mzambia, Baleke ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dube ni Mzimbabwe, Mzize ni mzawa, hana wasiwasi. Kwa hiyo mmojawapo huenda akampisha Jonathan Sowah. Jonathan Sowah inafahamika wazi aina yake ya uchezaji. Yeye kwa kujikumbusha tu, kwanza umri wake yeye alizaliwa ana miaka 25, kwa sababu miaka 25 alizaliwa Januari mosi mwaka 1999. Hizi ndio taarifa rasmi zinavyoonyesha. Lakini pia urefu wake, urefu elezwa kuwa ni urefu wa futi 5 na inchi 10. Kwa hiyo ana urefu mzuri katika eneo la ushambuliaji, anakaribia futi 6. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, foot ni la kulia, yes. Lakini miongoni mwa sifa zake ni uwezo wa kusumbua mno safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa sababu yeye si mshambuliaji wa kukaa sehemu moja pale mbele, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, namna ambayo inatengeneza fursa kwa wengine kufunga, lakini naye akipata nafasi anazitumia vizuri. Ni mzuri pia kwa mipira ya vichwa, ana kasi na umri wake bado tunasema ule prime age, umri haswa wa mchezaji kuwa amekomaa na hivyo kuweza kuinufaisha timu anayoichezea. Sasa kujiunga kwake na Yanga, kama kweli atajiunga, ni dhahiri kwamba atakuwa ameongeza kitu kwa kocha Ramovic na hatimaye kuipa Yanga nafasi zaidi, wigo mpana wa nani aanze ili kuleta matunda chanya, ili kufunga mabao zaidi na hivyo kuiwezesha Yanga kutimiza mipango yake kwa msimu 24-25. Lakini kila zuri alikosi changamoto. Changamoto ni kwamba je, Jonathan Sowah ni yule yule kwa kiwango kile kile? Kwa sababu kwa nini aondoke Al Nassr ila hali mkataba wake ulikuwa unaisha 2025 na walikuwa wanamlipa pesa nzuri sana? Kwa nini asitishe mkataba na wakamkubalia na aje atue Yanga? Hilo ni jambo ambalo bila shaka benchi la ufundi la Yanga watakuwa na majibu yake. Lakini pia hivi karibuni wachezaji wanaong'ara katika ligi kuu ya Ghana kwenye eneo la ushambuliaji wakija nchini wanakumbana na changamoto. Hafiz Wontah Konkoni alimaliza na mabao 15 katika msimu huo ambao Jonathan Sowah alimaliza na mabao 12. Sowah alicheza mechi 24 kufunga mabao 12. Hafiz Wontah Konkoni alicheza mechi 24 kufunga mabao 15. Kwa hiyo idadi ya mechi ni sawa. Sasa je, kama Konkon alichemsha, vipi Jonathan Sowah? Haiwezekani kwamba alichofanya Konkon na yeye naye afanyie hivyo hivyo. Lakini inaleta maswali kidogo, inabidi aje athibitishe kile alichoonyesha katika ligi kuu ya Ghana, basi akipata nafasi aje athibitishe. Lakini vinginevyo ni kusubiri tu kama kweli atasajiliwa, halafu akawa na ubora ule ule alioonyesha alikotoka, akawa timamu kimwili na kiakili, basi bila shaka Yanga akimpata huyu Jonathan Sowah atakuwa ameongeza kitu katika eneo lao la ushambuliaji na hivyo kuwachangamsha akina Dube, lakini pia na yeye mwenyewe kutekeleza wajibu wake kama mshambuliaji kinara, ili mwisho wa siku Yanga ya Mwalimu Ramovic itimize mipango yake. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono katika jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Shule hii ni ya msingi na awali inayotumia mchepuo wa Kiingereza. Inatoa fursa kwa kijana wako kujiunga nayo kuanzia ngazi ya awali, darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Darasa lolote vile ukiwasiliana nao kupitia namba hizo unazoziona, basi kijana wako anaweza kajiunga katika shule hii ambayo inakuhakikishia elimu bora, lakini pia malezi ya uhakika. Ni shule ambayo kila mwaka wahitimu wake wa darasa la saba hufanya vizuri, tena hufanya vizuri sana. Wasiliana nao kama nilivyokuambia awali ili uweze kuona namna gani mwanao atajiunga na shule hii ambayo ada yake ni nafuu na tena kulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.